Yes, kwa kawaida mafahari wawili hawakai zizi moja, lakini wa Brazil wawili wamekutana sehemu moja. Naitwa Dos Santos Samis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Brazilian boy Michael Hyera, mchambuzi kutoka 107.3 UFM pamoja na Azam TV. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Tunakwenda kuzungumza soka, tunakwenda kuzungumza klabu bora Afrika Mashariki na Kati, klabu ambayo iko nafasi ya 12 barani Afrika kwa viwango vya kafu. Ukibisha uje na namba zako kama tunasema uongo. Nikwambia kwamba tunakwenda kuzungumza mengi, kikubwa ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Unataka kufahamu mengi kutoka kwa Michael Hyera? Usituache, ngoja tuweze kuzungumza naye mpaka tamati ya mazungumzo haya. Michael Hyera, mambo vipi?
Bwana, mimi niko vizuri, si wewe?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendaje mzee?
Bwana, naenda mwaka tumeanza vizuri kama hivi, naenda nao, jua linawaka, mvua inanyesha kidogo. Na
Ebana Simba tumekufuata ndani ya mwaka mpya. Hebu tuambie kwanza toka tarehe 1 mpaka leo nini ambacho kimebadilika kwenye maisha?
maisha yangu binafsi,
Umeoa?
tuanze na maisha yako. Umevaa t-shirt mpya ya kwako hayo.
Uzi mpya.
Umevaa t-shirt mpya, umependeza sana.
Shukrani.
Umevaa kiatu cheupe nacho pia kinaonekana, na swali jeusi na miwani.
Ndio nimemechisha. Sawa, asante.
Kingine tuendelee kaka.
Tuendelee kwako sasa na wewe.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Kuoa nimeanza process hatua kwa hatua.
Ndio.
Kwa sababu kuoa unajua sio kama unachota maji kisimani eh.
Of course.
Hata kuchota maji pia kuna process zake.
Lazima uiname upite.
Lakini sasa kuoa kuna process nzito zaidi. Kwa mimi nipo kwenye hatua fulani hivi, sio mbaya sana, niko vizuri.
Sio kwenye mahari, sio kwenye kuchumbia, basi katikati tu hapo.
Yaani nipo sehemu fulani hivi. Lakini pia milango bado haijafungwa sana. Au unasemaje shehe wangu?
Bana, huyo ni Michael Hyera, tulikuwa tunakupa tu kale kautamu tamu ama kionjo cha mazungumzo yetu haya. Tunakwenda kuzungumza baada ya klabu ya Simba kuweka kambi kule nchini Dubai. Dubenga wanapenda kupaita hivyo. Na kwa bahati nzuri Rais wa heshima Mohamed Mo Dewji ameweza kutembelea kambi na kuweza kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi. Nini ambacho kimepatikana pale? Mchambuzi huyu hapa anakwenda kuzungumza mengi. Bana, ni nadra sana kuwaona wakina Perez, wakina Sheikh Mansour wakiweza kufika ndani ya club katika kambi na kuweza kuzungumza na wachezaji. Lakini wachezaji wa Simba wamepata bahati kwenda nchini Dubai, lakini pia rais wa heshima mwekezaji wa klabu ya Simba kuweza kwenda katika kambi, lakini kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Kitu cha kwanza tuambie, hichi kitu kinamaanisha nini ndani ya uongozi wa Simba?
Tunasema kwenye mpira wa miguu kuna kitu ambacho kinaitwa lifestyle ya timu. Kila timu ina lifestyle yake. Kuna timu ambayo inaweza ikawa imeamua viongozi wake kuwa close sana na wachezaji. Yaani wameamua kuwafanya wachezaji kama marafiki zao. Kuna neno wanasema washikaji. Yaani tunaamua tu kuwa hivyo, tunajisocialize kwenye vitu vingi, tutafanya vitu vingi kwa pamoja na hivyo, yaani vitu vingi vinakuwa kwa karibu sana kati ya mchezaji pamoja na viongozi wakubwa wa timu, kati ya mchezaji labda na watu wa karibu kwenye benchi, kati ya mchezaji na viongozi ama mtu yote na viongozi. Kwa hiyo hiyo tunasema ni lifestyle ya timu. Japo sasa kwenye lifestyle ya timu nyingi ndio tunaona kwamba mara nyingi sio rahisi kuona, kwa mara nyingi sio rahisi kuona maraisi, viongozi wa timu wakiwa na meet na wachezaji mara kwa mara. Kwa hiyo inapotokea fursa kama hiyo kwamba mchezaji akapata taarifa kwamba leo hii bosi anakuja, kwamba leo sasa rais wa heshima kama alivyo Mo anakuja kutembelea kwenye club.
Ndio.
Kwanza mchezaji mwenyewe anajiandaa, anajua kwamba leo naenda kukutana na mtu ambaye ndo anafanya mambo yote aende kwenye club. Inawezekana pia ana facilitate mambo mengi sana ya club kuweza kwenda, lakini pia anakuja na kitu kipya. Unajua kuyapokea mawazo kutoka kwa mtu mpya inakuongezea kitu kwenye utendaji wako.
Ndio.
Tofauti na vile ambavyo unapokea maelezo yale yale kutoka kwa watu wale wale. Kwa hiyo mtu anavyokuja mtu mpya, tafsiri yake ni kwamba hata ubongo nao unasema leo unaenda kupokea kitu kipya. Kwa hiyo mtu anavyokuja anajua kwamba leo hii naenda kupokea kitu kipya kwa mtu ambaye maybe nilikuwa natamani kusikia kitu kutoka kwake.
Ndio.
Kwa ule uwezo wa mtu sasa kusema kupokea yale mambo ambayo anapokea utakuwa ni mkubwa zaidi. Na hiyo fursa maana yake haijitokezi mara kwa mara. Tafsiri yake ni kwamba yule mchezaji lile ambalo ataambiwa kwa wakati huo Atakuwa analipokea zaidi. Inawezekana ukamwambia neno moja hilo hilo kila siku unarudia rudia, lakini akawalielewa. Lakini mtu anakuja kutoka nje akaja akamshauri, itakuwa imeenda sawa. Ni sawa tuna kwenye maisha ya kawaida. Ukiwa unapokea ushauri kwa mtu ambaye labda hata hukutegemea. Unajua kuna muda unaambiwa ushauri na mtu ambaye hukutegemea kama atakwambia jambo, mwenyewe unakuwa excited, yani huyu ameniambia hivi, basi ngoja nipambane zaidi nifikie kwenye malengo ambayo naweza nikawa nayafikia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri, na nafikiri kwa upande wangu kitaenda kuamsha hali na morali na hali ya kupambana zaidi kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu wanaenda kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, wapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi ni hatua ambayo ni kubwa, hatua ambayo itakufanya kuanza safari yako kutafuta ubingwa. Na ukiangalia kile ambacho Rais wa heshima wa Simba alikizungumza, moja kati ya malengo yake makubwa ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hilo ni lengo ambalo Mo Dewji hajaweka jana wala hajaweka leo. Ni lengo ambalo ameliweka kwa muda mrefu, lakini anatafuta sehemu gani ambapo anaweza akafanikisha hicho ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo wachezaji kwenda kukumbushwa na Rais wa heshima kwamba bado swala la kuchukua ubingwa Afrika ni deni ambalo tunalo. Mchezaji atajua kwamba hatutaki kujisahau, tunatakiwa kuendelea kupambana kwa ajili ya ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mchezaji atakuwa anajua kwamba nimekumbushwa tena na kwa mara nyingine na lengo libakia kuwa pale pale. Lakini motivation nyingine ambayo wanaipata nafikiri kwa Mo kwenda kuzungumza na wachezaji wa Simba inaweza pia ikawa inaongeza thamani ya wachezaji. Wanaona kwamba kumbe hatujasahaulika kiasi hicho. Yaani kwamba sio kwamba Mo yuko mbali kiasi hicho na timu. Inawezekana kuna nyakati tukawa hatuoni uwepo wake kwenye club, lakini yupo around, yupo na sisi kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yote yaende sawa. Kwa hiyo nafikiri kwangu, kwa mtizamo wangu, ni jambo chanya kwa yeye kwenda kuzungumza na wachezaji. Amemotivate kwa kiasi kikubwa, amewakumbusha malengo ya club kwamba ni kufanya vizuri hasa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia amehakikisha kwamba anawaambia wachezaji kwamba tunatakiwa kwenda mbali zaidi na zaidi na kuwakumbusha kwamba yeye bado yupo kwenye club.
Kuna baadhi ya wachezaji ndo itakuwa ni mara yao ya kwanza kukutana na rais wa heshima. Ukiangalia wapo ambao wamesajiliwa, yupo mmoja Saido Ntibazonkiza, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji sidhani kama washakutana na Mohamed Mo Dewji kama Moses Phiri, lakini pia wachezaji kadhaa ambao wameingia ndani ya kikosi kwa waliosajiliwa. Hebu tuangalie hichi kitu wao kama wao, pengine Mohamed Mo Dewji amewaita pembeni na kuwaeleza machache, bana, kuna moja mbili tatu, mmekuja katika kikosi cha Simba mje kuonana na mimi. Tuambie katika hili wachezaji wapya kuna advantage gani ambao wanaipata baada ya ujio huu?
Sikuwepo kwenye kikao, lakini naweza nikawa na guess kile ambacho kinaweza kikawa kimetokea, kwa maana kama kiongozi kwenda kuonana na hawa wachezaji, mimi nafikiri mchezaji anapotaka kusajiliwa na klabu atakuwa anasoma taarifa hiyo klabu, ajue kwamba klabu anaenda kuitumikia ni klabu ya aina gani, ajue viongozi wake ni kina nani, maisha ndani ya hiyo klabu yapoje. Ukiangalia kwa upande wa Simba, kuna nyakati hapa katikati imewahi kutokea taarifa zinakuwa nyingi kwamba labda viongozi wa timu hawaelewani, labda bosi anajitoa muda mwingine anarudi. Huko kwenye mitandao ya kijamii ndio kila siku kuna hizo fujo, lakini wachezaji kwenda kuonana naye na kusikia kauli yake, tafsiri yake ni kwamba anajua kumbe yale yote ambayo tulikuwa tunasikia huko nje hayana uhalisia ndani ya klabu. Kwa hiyo tayari inamrudisha mchezaji kwenye kuona kwamba okay, nimeyasikia mambo mengi, nimeyashuhudia mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine ambayo nimeambiwa. Inawezekana mtu kampigia simu kamwambia mchezaji, bwana, kule unakoenda timu iko hivi na hivi. Lakini baada sasa ya kwenda kwa rais wa heshima wa klabu, viongozi wote wanakutana na wachezaji. Tafsiri yake kwamba wale wachezaji wapya wanajiona kwamba yale ambayo tulikuwa tunasikia huko awali kumbe hayako vile, njia ambayo tunaenda nayo ni njia hii. Kwa automatically wachezaji wale watajua kwamba kumbe tunakwenda kwenye njia ambayo ni sahihi na malengo ya timu yako hai, na kile ambacho tunaona kizania huku nje ambacho kipo upande hasi kumbe hakipo vile, bali tunatakiwa kwenda kwenye njia hii ambayo ni positive zaidi kwa ajili ya kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Kwa mimi kwangu nafikiri hiyo pia inafuta zile taswira ambazo wachezaji inawezekana kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanadhania kuhusiana na club, lakini sasa hivi wanaenda kukaa kwenye njia ambayo wanaamini kwamba tuko kwenye njia moja, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wote tunaenda kwenye njia moja, kitu ambacho kitafanya kuijenga klabu ambayo itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu sio rahisi kwa klabu kujengeka Kukiwa kuna tunasema kuna sehemu moja ambayo imewekwa tofali. Yaani kama upande wa wachezaji labda mawazo yao yanaishia kwenye bench, then kwenye bench na viongozi wakubwa wa timu hakuna mawasiliano mazuri, tafsiri yake ni kwamba timu haitakuwa katika hali ya usawa. Ikatokea labda mashabiki na wachezaji na timu ina mipaka, tafsiri yake ni kwamba timu haitaweza kwenda katika hali ya usawa. Lakini kwa hichi ambacho MO amekifanya, tafsiri yake ni kwamba inaenda kutoa mwangaza kwamba kuanzia kwa mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wote tupo kwenye njia moja ambayo inafanya kujenga kitu ambacho kinafanana na malengo yetu wote ni kufika kwenye eneo ambalo litakuwa ni zuri zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona imetengeneza sasa ile backbone ya timu yote kwa ujumla wake kwamba sisi sote tupo kwenye njia moja ambayo mwisho wa siku itatupelekea kwenye malengo yetu kutimia na kufanya mambo ambayo yatakuwa yako sawa sawa. Lakini pia MO Dewji, ukiachilia mbali cheo cha yeye kuwa ni rais wa heshima klabu ya Simba, yeye ndiye mwanahisa ambaye ana hisa nyingi kwenye klabu ya Simba. Yes, kwa hiyo kwa nafasi yake pia kama mwanahisa ambaye ana hisa kubwa ndani ya klabu ya Simba, inatoa taswira kwamba kwenye masuala mengine, unajua mpira wetu ni pesa. Tafsiri yake ni kwamba mchezaji anakuwa yuko comfortable kwamba nitalipwa pesa zangu kwa wakati, nitapewa staki zangu kwa wakati, bonus na nini vitakuwa viko sawa sawa, kwa sababu mwekezaji tumemuona ambaye ni rais wa heshima pia klabu, tumemuona yupo kwenye klabu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitakuwa kinakwama katika harakati zetu za kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanafanikiwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri, na naweza kusema kati ya kete ambazo MO amesukuma na ikawa ni kete muhimu, kama ingekuwa ni draft basi inaweza kumpeleka King, ni pamoja na hii ambayo ameenda kuzungumza na wachezaji na kuambia malengo na kuweza kujua kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi wachezaji.